Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikiombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Nafahamu pia kwamba habari za kisiasa utazipata hapa hapa Swahili Media. Sasa hivi sehemu zote hizo mbili tunaendelea kupita nazo. Tunafahamu ishu ambayo inaendelea sasa hivi kwenye soka letu hapa Tanzania. Haswa ishu ambayo inaendelea ni kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ambao ulitakiwa kucheza Mei 8 majira ya saa 11 kamili za jioni. Tukaweza kuona mchezo ule unaahirishwa na kupelekwa majira ya saa 1 kamili. Swala ambalo likaleta sintofahamu kwa upande wa klabu ya Yanga hawakuweza kufika. Walifika saa 11, wao hawakuweza kufika majira ya saa 1 kamili, yani wafike saa 12 ndipo anze mazoezi, lakini wao walifika majira ya saa 10. Hivyo hivyo kwa Simba wao walifika saa 12, lakini baadaye mechi ikatangazwa kuahirishwa. Sasa baada ya mambo yote hayo kutolewa, kila mmoja alikuwa anayazungumza yeye kwa upande wake kwa jinsi ambavyo anaona. Wengine wanasema kwamba Yanga ameipatia, wengine wanasema kwamba Simba walikuwa sahihi, Yanga ilibidi wacheze mechi. Lakini pia matukio hayo tukaona pia TPLB wakalijibia kwamba swala hilo lilitoka TFF, Wizara ya Habari, pia waliwapa taarifa TFF na TFF wakawapa TPLB. Masuala mengi sana ukiyatazama yalikuwa na sintofahamu, lakini kwa upande wa wachambuzi wengi wao walikuwa wanagusia kwamba Yanga ilikuwa ipo sahihi kwa kile ambacho ilikifanya. Sasa swala hilo limemuibua msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara. Utakwenda kumsikia hapa, nitakuwekea sauti ukimsikia Haji Sunday Manara akiwa anawatolea maneno machafu wachambuzi wa soka hapa nchini. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii hapa, nakupa nafasi uweze kumsikia Haji Sunday Manara ni kitu gani haswa ambacho yeye kwa upande wake amekizungumza na kuelekea kwa waandishi kwamba wao wanaihusudu klabu ya Yanga. Kwani sheria mara ngapi imevunjwa? Mbona wao Yanga wamevunja ratiba, wamevunja sheria ya timu yao, lakini mambo kama hayo hakuna swala la kugomagoma. Sheria inavunjwa lakini mechi inachezwa. Huyu ni Haji Manara, sauti yake hii hapa.
Katika maisha yangu ya mpira sijawahi kuona kipindi chenye unafiki mkubwa kama kipindi hiki cha juzi. Yaani nimeona unafiki wa kiwango cha mwisho. Watu wanaosimamia haki za washabiki, wanaojifanya wachambuzi, wanaojifanya wajuzi wa mpira ni takataka tupu. Yaani mijitu imekaa kabisa inatetea eti timu kukimbia masaa mawili kwa hoja ya kikanuni. Yaani watu ni mwadharau. Yaani juzi bado kidogo tukosa magoli na nilikuwa sitaki na mpira, sitaki mambo ya mpira. Puzi mtupu. Yaani watu unaoamini wanaweza wakaelekeza mambo kwenye mpira ni takataka tu, unafiki mkubwa umewajaa. Mnakaa mnatetea ujinga ujinga, watu wanaacha kucheza mechi kwa masaa mawili kisa kanuni. Washabiki zaidi ya 30,000 40,000 wamelipa viingilio, watu wamelipia vifurushi vyao, watu wamelipia vingamuzi vyao, wametoka mbali. Hamjali washabiki, mnakimbilia eti kanuni imevunjwa. Katiba zinavunjwa ya Yanga. Mwaka wa tatu wafanye mkutano mkuu, mpo kimya, afu mnajifanya watetezi wa mpira. Takataka tupu nyinyi. Mimi nawaambia ukweli kabisa, na wala siwaogopi. Hakuna yoyote wa kunifanya chochote na hamna lolote anayeniweza. Nimeanza kuchambua kabla nyie wote mko kwenu kwa Magimbigo huko. Naifahamu, najua mpira watetezi wakubwa, kumbe unafiki tu. Hamwangalii washabiki. Imagine watu zaidi ya mamilioni wanasubiria mpira, watu wamelipa vingamuzi, wamelipa pesa zao, mnang'ania eti kanuni imevunjwa, Yanga wana haki kwa sababu ya kanuni. Mbona mtetee katiba inayovunjwa? Mwaka wa tatu wafanye hata general nani meeting hapa. Mmekalia unafiki tu. Lakini la FCC kutwa mko mitandaoni. Unafiki mkubwa mmejaa. Mimi nawaita ni wanafiki na hamna cha kunifanya chochote. Mnakaa mnatetea ujinga, hamwangalii fans. Over 100 people wako mitaani wanazungumzia mpira, watu mamilioni.
Serikali imechagama, imetoa maelekezo. Leo mnasema katiba kanuni imevunjwa. Katiba haijavunjwa kwa kuikiuka TFF. TFF sio vilabu vinatakiwa vifuate TFF. Katiba zetu zinasemaje? Hilo mbona mliangalii? Lipi mama kati ya katiba na kanuni? Lipi kubwa? Mnafanya unafiki, mnafanya uzandiki, mnakaa kwa sababu mnazungumza tu vitu vya ajabu ajabu, mnataka kuonyesha watu wana makosa, mnakaa mnakosoa barua, hamjakosoa walokimbia mechi. Kutwa mmekaa mmekosoa barua tu. Acheni unafiki bwana.